Hey, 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 my buddies, how are you? Thank you and welcome to my YouTube channel, Tina Gadget. Thank you, thank you so much. I'm ever grateful for your support. Keep on supporting each other. Let's support each other and all gonna be fine. Welcome all. So today we've got this story of Karen Nyamu, the one and only, na Samidoh wake. We, hey, mambo imechemuka, imechemuka mbaya sana na lazima udaku tukunywe. Lazima tukunywe hii chai na maandazi bana. Ni nani angebelieve siku moja Karen angekubali tu kuachana na Samidoh? Hii naiona kama nightmare. Penye Karen alikuwa anafightia Samidoh. We, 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 we. Imagine amesurrender. I don't know what happened, but ameamua tu kusurrender. So, ebu tusikie uondo. Kitu ya kwanza, I want to remind some of you venye Karen alimeet na Samidoh. Yeah, walimeet through a mutual friend who is Mike Sonko. Kuna time walimeetingi na yeye Dubai. So hapo ndio Karen alijuana na Samidoh. Na kidogo kidogo wakaanza relationship, lakini wakaiweka under wrap. Unaona? Ikakuwa chini ya waba, chini ya maji for some time. Then before Feb hiyo 2021, hey, Karen akaamua liwalo na liwe. I should publish this thing, eh? I should publish it. Akatoa udaku nje. So kila mtu akajua, na kila mtu alijua through hiyo 2021 Feb, ilikuwa through akishow off mtoto wake son, the first son, first born son mwenye anaitwa Sam Muchoki. Hiyo ndio time sasa ulimwengu ulijua Karen ana date na Samidoh. Yeah, and Samidoh akafanya Samidoh akatrend for some days na ikamforce Samidoh apologize to the wife because the wife, the got wife, was not aware about anything. Pia yeye ilimpata kama surprise. Yeah, ilimpata kama surprise. So Samidoh was to apologize to the wife. Yeah, na maisha isonge juu isha happen, isha happen, mtoto ashazaliwa. So what next? Si ni kukubali tu maneno. Yeah, then also Samidoh aligo ahead aka apologize to the public sababu fans walianza issues mingi mingi complaining, wakiambia Samidoh that's not right. Yeah, so ikabidi pia Samidoh apologize because aliset bad example kwa public. Yeah, so tena sasa tunaona Karen tena. Karen anarudi tena sasa ana mid 2024 tunaona ana reveal they are no longer together with Samidoh, which was a shock to many. Watu hawakuwa na expect because Karen ameonekana severally aki fight for that marriage, though watu walikuwa against, wanamwambia saa yote that's not your marriage, look for your man. Yeah, wakamwambia mambo mingi mingi, lakini hakuwa anasikiza, na tunaona bado aliendelea kuzaa, si alimzalia tena mtoto mwingine. Yeah, so hakusikiza watu, but pia Samidoh hata yeye tunaona akiconfirm. Kuna time alikuwa kwa mugithi fulani aka confirm walikuwa washa part ways wakati alikuwa ana perform kwa hiyo event ya Mugithi. So ni kitu ili happen, labda wao wenyewe tu waliamua wa part ways. Alafu tunaona Karen aki reveal nini a new partner, lakini a reveal identity yake tu ni vile tu anasema ana wed. Alisema ana wed soon. Yeah, anafanya wedding, so but haku reveal the identity of the person, ni ile tu ali reveal that ana wed. Yeah, alisema ana wed as soon as possible. So Tunaona waliacha kupostiana na Samidoh, kila mtu ana mind business yake. Samidoh is no longer posting Karen, na ye Karen pia mpost at any given point. Yeah, then Karen ameintroduce new man and kuna a close friend of Karen ambaye anaitangwa nani, Kururia. Tunaona kuna time hapo nyuma nyuma alikuwa na troll Samidoh akimwambia hata kulipia Karen dowry. Yeah, na tukaona akisupport sana Karen. Alimsupport kumake a decision yenye amemake ya kupart ways na move on na mwanaume mwingine. Alimwambia hiyo iko sawa, juu Samidoh angekuwa anampenda angekuwa ashamtolea mahari. So ikahappen hivyo. Na pia mnakumbuka ile drama ya Karen akifightia Samidoh Dubai, ile wakati Samidoh alikuwa na bibi yake huko. So mi nilikuwa nadhani hii ni relationship haita end soon. Na furthermore ni relationship bado iko na bond ya watoto hapo katikati, so unaona ni hard watu kama hao kuachana, but maybe wata co-parent, who knows. Lakini pia hiyo ni must. Sidhani kama Samidoh ataachilia tu watoto wake hivi hivi, no, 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 hawezi waachilia. Though hiyo time ya Dubai Karen alisema ni pombe ilimfanya aka misbehave na pia ali apologize, but haikuwa pombe, labda ni kitu tu alikuwa ameishi kuplani, unaona. So mi chenye na wawish ni all the best. Kama Karen ameamua kusettle tu na mwanaume wake, hiyo ni poa hata zaidi, hiyo ni decision poa. Tunawaombea waishi salama na wacoparent tu vizuri. Bye bye for now guys, thank you so much.